Na tukisonga mbele ni kwamba naibu rais Kithure Kindiki ameukosoa muungano wa upinzani kwa kile anachokitaja kama uenezaji wa matusi na propaganda. Akizungumza katika eneo bunge la Eldama Ravine, kaunti ya Baringo mapema leo, Kindiki amemkosoa kinara wa DCP na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kama aliyeshindwa na kazi.
Mkutano ya kampeni.
Malumbano kati ya naibu wa rais na upinzani yanaendelea hii leo, Kindiki akiwarushia makumbo muungano wa upinzani kwa kusema kuwa hawana rekodi yoyote ya kuonyesha Wakenya walipokuwa.
Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa vice president miaka 5, tuonyeshe project moja ambayo ulitetea ukiwa naibu wa rais wa Kibaki hapa Esageri. Kuna project walileta hapa? Waliwahi kufika hapa wakiwa kwa mamlaka? Waliwahi kufika hapa? Ule mwingine Rigathi hapa, kuna kitu ametetea hapa Baringo? Kuna barabara ameleta? Kuna soko kama hii amekuja kusindikisha? Kwa hivyo sisi kesi yetu itaamuliwa next year na wananchi kwa debe. Hii kiburi yote tunamalizia naye hapa.
Kindiki akimkosoa kinara wa DCP na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akimtaja kama ambaye alishindwa kufanya majukumu yake ya msaidizi wa rais na badala yake kuwa mshindani wa rais katika kuwatimizia Wakenya ahadi za maendeleo.
Iko watu wengine washenzi walipewa kazi ya kusaidia rais badala ya kufanya kulingana na katiba, naenda kushindana na rais, wanajifanya hata hao ni marais, wakafukuzwa. Saa hii wanatuongelesha na kutupigishia kelele wakiwa huko nje. Sisi hatutachukua muda wetu kujibiza watu ambao wanakaa kama wamechanganyikiwa.
Aidha, Kindiki amesisitiza itapoteza muda kujibizana na bali itaendelea na inayo moja kwa moja.
Mimi unataka nijibizane na mtu mwenda wazimu? Nijibizane na watu wamechanganyikiwa? Nijibizane na kila mtu ambaye anatusi sisi? Waendelee na mambo yao, tutawanyorosha. Dawa ya siasa sio kelele. Dawa na kiboko ya siasa sio kuongea sana. Ni kura inapigwa, mmoja anashinda, mwingine anashindwa.
Kwa upande wake ameeleza kuwa utawala wa Rais Ruto umejikita katika kuimarisha uchumi na miundombinu, akitaja ujenzi wa masoko ya kisasa na barabara kama ushahidi wa dhamira ya serikali kuboresha maisha ya Wakenya.
Mimi kama fireman nikifika hapa, mimi nitajitetea na hii soko, mimi nitajitetea na barabara, mimi nitajitetea na stima. Watawezana na sisi? Watawezana na sisi? Kwa hivyo sisi tunasema we remain focused.
Wakati huo huo, Kindiki amesisitiza kuwa serikali itaendelea kushirikiana na wananchi kuhakikisha kuwa miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa ufanisi bila kuathiriwa na siasa za majibizano. Rajab Juma, Runinga ya KU.